Leo ni siku yetu ya 16 na leo ni tarehe 18 ya mwezi huu wa saba na mwaka ni huu 2025. Bado tunaendelea kukata zile siku 45. Zimebaki siku 29 kama mwezi mmoja hivi. Naamini kabisa mpaka siku hizi zikiisha watu mtakuwa mmefunguliwa na kabisa wengine mmeanza kufunguliwa. Bwana asifiwe sana. Ibada zetu ambazo tunafanya hapa kama ambavyo niliongea mwanzo, tunafanya ibada za kitaifa. Za kitaifa tunahudumiana sisi hapa Arusha na watu wengine kwenye audio, kwenye video kule na pia kule YouTube. Lakini pia kingine nikumbushe, kuna watu ambao pia mnatuma sadaka zenu. Jambo jema, jambo zuri. Lakini pia baada ya sadaka hiyo kutuma, basi angalau screenshot alafu unitumie, uniambie mtumishi, sadaka yangu hiyo. Kama ni zaka niambie ni zaka, kama ni shukrani niambie ni shukrani, kama ni ukombozi niambie ukombozi kabisa. Yaani screenshot ile message alafu unitumie ili nione. Mimi nina maana yangu, kwa hiyo unitumie ili nione, kwa sababu kuna roho anayesema kwa picha na sauti, alafu pia kwa njia ya sadaka. Unajua iko hivi tena hapa, naomba niongee vizuri ili tuelewane hapa Arusha kwenye audio na kila mahali. Kuna wakati mtumishi naweza nisikuone vizuri, yaani nisikuone vizuri kwa audio na video, yaani nitakuona lakini sio ile clear. Unajua unapotoa sadaka, si ndio? Ukitoa hivi umetoa moyo wako, mimi nitajua una nini na ni rahisi kukusaidia. Ndio maana watu wengi wameshangaa. Mtu ananiambia mtumishi, nina shida ya uchumi, lakini namwambia shida yako sio uchumi, ndoa. Na kabisa namwambia ndoa yako ina hiki na hiki na hiki. Hata juzi hapa sitataja majina, kuna mheshimiwa mmoja ambaye naye amemtafuta kwa ajili ya mambo haya ya uchaguzi na nini, lakini nilichokiona sio uchaguzi ule. Nimeona nini? Ana ugonjwa, ana vimelea ya ugonjwa fulani, anavyo, lakini sijui, yaani mimi simjui. Akaambia mtumishi, ni kweli. Kwa hiyo hata pia huyu mheshimiwa ni kweli nimemuona vile, lakini kuna mengine unaweza ukaona zaidi pale mtu anafanyaje, anapotoa nini sadaka yake. Maana jamani, kwa mfano hapa sasa hivi nikatoa labda shilingi ngapi? Labda shilingi 1,000 hapa au shilingi 2,000. Sasa kwangu hizi za kwangu napompa mtu hivi mtu anapopokea kuna namna anapokea nini? Anapokea nini? Moyo wangu, si ndio? Sasa jinsi mimi ninapopokea ile sadaka, najua kabisa huyu mtu hapa ana nini, huyu mtu hali yake ya uchumi imekaaje. Kwa hiyo wale ambao kabisa mnatuma sadaka zenu kabisa ni wajue, yaani usitume alafu umekaa kimya huko. Tuma tu nijue, screenshot nijue, alafu kuna kitu nitaongea. Bwana asifiwe sana. Nafikiri hapo nimemaliza, naomba tuendelee. Leo nataka tushughulikie decision, maamuzi. Maamuzi kwa lugha ya wenzetu tunasema ni decision, maamuzi. Jinsi ulivyo hapo ulipo kwenye audio, video, YouTube na hapa Arusha ni matokeo ya maamuzi uliyoyaamua jana, uliyoyaamua mwaka jana au mwaka juzi, jinsi ulivyo. Ukiona una maisha mabaya, usije ukajitia moyo umeamua vibaya. Nawaambia Wakristo tulioko kule kwenye video, kwenye audio, kule YouTube na hapa Arusha, ukiona una maisha mazuri ni matokeo ya maamuzi uliyofanya. Ukiona maisha ni mabaya, ujue ni matokeo ya maamuzi uliyoyafanya. Kwa hiyo pa kurekebisha, kaamue tena. Ndiyo maana kuna kitu hapa kinaitwa nini? Toba. Kwamba toba ni jirudi, jirudi ili urejeshe maisha yako yale ambayo Mungu amekusudia. Haleluya! Wale ambao mpo kwenye ndoa, Ni uliamua ukaingia. Wale ambao kwenye ndoa mmetoka pia umeamua. Kwa nini? Kuna vitu pale umeona. Sasa maamuzi unayafanyaje? Sisi watu wa Mungu hatuamui kwa akili zetu. Hebu tu mnisikilize hapa, mimi niwasaidie. Mimi tu niwasaidie, maana mimi Mungu amenifundisha, amenielekeza na amenionyesha na ameniambia jinsi ya kuamua. Mimi siamui mambo yangu kwa jinsi ninavyojisikia, kwa jinsi nilivyokwazwa labda na mke wangu au mama yangu au baba yangu au watu wa Mungu mlioko hapa. Sifanyi maamuzi kwa sababu hiyo. Naamua kimungu. Kimungu. Maamuzi yako yakiwa na misingi ya kimungu, huwezi kupata mateso, huwezi kuangamia. Maamuzi yako kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye uchumi, ukiamua sawasawa na misingi ya Mungu, nakwambia hivi, huwezi kuanguka. Sasa unaamuaje? Unaamua kwa kuchagua. Yaani nisikilize jamani, yaani nisikilize na mnielewe, na hichi kitu kikae akilini mwenu. Na mimi sifundishi ambacho sifanyi, mimi nafundisha ambacho hata na mimi pia nafanya hivyo hivyo. Ndio maana mimi kwa Mungu kiniweka kwenu hapa, si ndio? Mimi ni kiongozi tu, sio mtawala, kwamba tunaongozana wote tena wapi? Kandani. Hata mimi pia hapa nilipo na mahitaji yangu kama nyinyi hivyo hivyo, ila Bwana ameweka mbele yenu kwamba tuongozane. Kwa Mungu anaambia waambie wenzako mwende hivi. Kwa hiyo mimi nawaambia wenzangu Bwana ananiambia hivi, twende hivi, hivyo hivyo Kanaani tunakwenda. Sasa tunaendaje? Tunachagua. Kabla hujaamua, kuna vitu kwanza lazima uvichague, alafu ndio unafanyaje? Ndio unaamua. Umekwazika, umeuzika, maisha yamekuchosha, hali ni ngumu ya maisha, afya inasumbua, watoto ni shida. Kabla hujafanya maamuzi, unachagua kwanza. Sasa unachaguaje? Huu ni mstari ambao kila siku huwaga na usoma. Hebu soma Kumbukumbu Torati 30:19. Hebu soma. Sasa soma Kumbukumbu ya Torati sura ya 30 mstari wa 19 hadi wa 20. Hebu soma mchungaji, soma.
Nazishuhudiza mbingu na nchi,
Nazishuhudiza, Pastor, soma vizuri basi.
nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Nazishuhudiza mbingu na nchi hivi leo juu yenu,
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Nazishuhudia mbingu. Hapa ni Mungu anamwambia Musa awaambie watu, nazishuhudia mbingu mbele yako, nimekuwekea uzima na mauti. Ehe.
baraka na laana.
Kuna ishu ya baraka na laana, kuna uzima, kuna mauti, kuna baraka na laana, tumewekewa mbele yetu. Wewe hapo ulipo kwenye ndoa yako, mambo haya manne yapo. Naomba niongee vizuri ili mnielewe, mnielewe. Katika ndoa yako umewekewa uzima, baraka, laana na mauti. Katika uchumi wako, biashara unayofanya, mbele yako una uzima, baraka, laana, mauti. Katika afya yako kuna uzima, baraka, laana na mauti. Kila kitu. Watoto wako umewazaa mwenyewe, umelea mwenyewe, mbele yao wana uzima, baraka, laana na mauti. Naelewa vizuri eh? Kila mtu anavyo. Malizia.
Basi chagua uzima,
Basi chagua nini? Basi chagua nini?
uzima ili uwe hai.
Uzima, ili uwe hai. Mungu anakushauri mwanangu, nimekuwekea mambo haya manne, nimekuwekea uzima, baraka, laana na mauti. Mimi Mungu ninakushauri mwanangu, chagua hii ya uzima, usichague laana, usichague mauti. Alafu pia Ukapewa option kwamba basi ya uzima umeyashindwa, basi shukia, basi njoo basi hapo kwenye baraka, maana uzima ni mgumu, basi sawa, hamia kwenye baraka basi. Hebu soma ushauri wa Mungu, mstari wa 20, ushauri Mungu hapo anashaurije? Soma.
Kumpenda Bwana Mungu wako, kutii na kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani huo ndio uzima wako.
Ehe, Kumpenda Bwana ni kumtii na kushika nini? Pastor, vaa miwani kama huoni. Soma.
Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani huo ndio uzima wako na wingi wa siku zako.
Ehe, ehe, ehe. Kwa hiyo tumpende na wingi wa siku zako. Kwa hiyo tukichagua uzima, cha kwanza tumtii Mungu, tumpende Mungu kwa kumtii. Alafu matokeo yake sasa hata pia siku zako zinaongezeka. Narudia tena, narudia tena mara ya mwisho, alafu tuingie kwenye maombi. Hilo siongei sana. Kuna watu kabisa nyinyi mmechagua laana wenyewe kwa sababu tu ya hasira zenu, jinsi unavyojisikia. Kuna watu mmechagua mauti wenyewe tu, wenyewe tu, wakati Mungu ameshauri hapa kwamba chukueni uzima au baraka. Kuna watu kabisa, jirani yako amekukwaza, ukaamua naendea njia ya laana mwenyewe, wakati kumbe kuna njia gani? Kuna njia ya uzima, na anasema kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 40 anasema na mambo yote yatendeke kwa uzuri na nini na utaratibu. Mambo yote, sio machache, sio kwenye ndoa peke yake, sio kanisani tu ndio unaamua vizuri, mambo yote. Umegombana na mke wako na mume wako na watoto wako na majirani na kanisa, hali yako ya uchumi ni mbaya. Tatua matatizo ya kiuchumi kwa kuzingatia utaratibu na nini mzuri. Sasa wewe kimbilia kwenye laana, acha utaratibu, acha uzuri, uko hapa laana au nini mauti. Wewe unaamuaje? Ase, naambia ukweli, mimi kwenye kila maamuzi na kabisa tena kabisa huwaga siangalia sura ya mtu naangaliaga hapa hapa manne haya hapa, maamuzi yangu. Saa hiyo nimekerwa nyumbani kwangu. Kuna wakati familia zinakera, nimekerwa kweli, nimekasirika. Sasa nataka niamue na nimechoka, nimechoka na haya maisha, nimechoka. Sawa, umechoka, unaamuaje? Nimekasirika, nimekasirika, ndio mama hapa nyumbani amenikwaza, nimekasirika, yaani huyu mama ameniuzi. Sawa, kabla sijaendelea, naangalia maamuzi yangu yataniletea uzima, yataniletea baraka. Nikiona hayaletei uzima na baraka, nanywea, nainywa na inywa kimya, navumilia lipite. Kwa nini? Najua hili ni maamuzi, lakini hayana vitu viwili hivi. Mimi nilishaaga mastresi, mafrustration, niliyaaga mwaka 2014 Disemba, niliyaaga mahangaiko ya dunia, mahuzuni, nimeaga 2014 Disemba, niliyaaga. Kasema kuanzia mwaka 2015 na kuendelea, huu ndio mwisho wangu wa mateso. Niliamua hivyo kabisa. Kwa nini? Nimeona huku nakoelekea umri tena kabisa, mpaka Mungu aliniambia ukifikisha miaka 40 unaondoka kabisa. Nikaambiwa kwa jinsi unavyoishi hivi, ukifika mwaka 40 unaondoka, utakuwa huko hoi. Nikaambiwa kuna gonjwa hili hili hapa utapata hili hapa, na ni kweli yakaanza masukari, mapresha yakaanza. Kijana mdogo mimi na miaka 36, sawa. Sasa hebu piga mahesabu mwaka 2014 na mtu gani hapo sasa hivi ni ishirini na ngapi? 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 Ishirini na hebu okay, sawa, lakini ni kwenye 20 huko. 22 bana. 22, 2014. 89 jamani, mpaka 14 hamjui hesabu. Haya, hawa hamjui hapa, hakuna mathematics, hakuna mwalimu wa hesabu. Haleluya. Yaani in short nilikuwa sina miaka mingapi? 30, si ndio? Lakini tayari eti nina sukari. Kweli? Kweli sukari. Na pressure ya kupanda. Kweli. Tatizo la kuumwa kichwa. Naumwa kichwa kinapasua. Kweli. Kwa sababu gani? Kuna maamuzi niliamua vibaya. Nikamwambia Mungu, narudi kwako. Naomba sasa wewe unifundishe nitembeeje. Nionyeshe njia ya kwenda. Cha kwanza, acha kazi, hama Dar es Salaam, enda Arusha. Bwana, nakutii, naenda. Kaenda pale ofisini, andika barua ya kuresign vizuri, nikapeleka. Huyo nikauza kila kitu ambacho nilikuwa nacho. Uza vyote nikauza. Kabakiwa na godoro, tusaidie godoro hili. Nikaenda kwa Arusha nitalalia. Basi. Vingine vyote, uza vyote. Kwa nini? Nimeamua nabadilisha nini? Maisha, machange maisha. Nilikuwa na nalihusiano. Yaani sema uhusiano, nilihusiano la ovyo ovyo. Nikamwaga chini wa kwamba hata hii pia haifai kwangu. Weka chini huyo, nikaondoka. Tena hilo lihusiano mpaka na mtoto uko naye. Mwanangu wa kwanza huyo. Nitakufa hapa, nitakufa. Nitakufa. Nikamwaga chini yote wa huyo, nikaondoka. Leo hii mimi nisingekuwa hivi pasipo yale maamuzi 2018 Disemba. Kuna watu hapa lazima muamue. Maamuzi ni yako mwenyewe. Mimi nakufundisha tu na kuelekeza. Ninakushauri tu kwamba rafiki yangu, ndugu yangu, chukua uzima. Ah, mna mtumishi, wewe hujui, wewe uelewi. Ah, haya njoo chukue laana. Rafiki yangu, ndugu yangu, hebu acha hizi, njoo hapa. Ah, kuna njoo chukua mauti. Maana mwenye kuamua nani? Si wewe. Mimi nakufundisha tu, nakushauri, alafu nakuombea. Haleluya. Jamani, pia unaweza ukajiwekea tu mpaka miaka miwili mbele maisha yangu yabadilike. Jiwekee tu, alafu anza kuamua, alafu msikie Mungu anakuambia nini. Msikie tu Mungu. Yaani tia Mungu, tia Mungu, tia Mungu. Bwana asifiwe sana. Jamani, mimi naambia tu ukweli. Ukifuata akili zako kwenye dunia hii, hii dunia kuna watu wana fitina, fitina. Hii dunia kuna watu wana husda. Dunia hii kuna watu wana jira tu, wana wivu wa maendeleo tu wanao. Ukivaa tu nguo mpya kwao ni shida, utapigwa majini, utarushiwa kila kitu. Nawaambieni sasa, hawa watu wanatumia akili kukuangamiza, huwezi kuwajua. Wakati mwingine huwezi kuwajua hawa watu, huwajui, lakini Mungu anawajua hawa watu. Ndio maana anakushauri, mwanangu, hebu pita hapa, tembea hivi, njoo hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna ndugu mmoja mimi nilimshauri akawa mbishi. Ni rafiki yangu wa muda mrefu tu, yuko hapo Moshi hapo Kilimanjaro hapo. Ana ndoa yake hiyo. Mama anampepeta, anampepeta mpaka kazini, anampepeta, anamwendea mpaka kazini kwake, anakaa pale nje, anampiga kelele, anamtukana pale, yani kazini kwake hivi. Kaambia hapa hamna ndoa, hii sio ndoa hii. Hii ni jalala hii. Nenda mtie divorce mwanamke achana naye. Hapa hamna ndoa. Yule mama haangalii, hata kama akiwa amekaa mahali hivi. Kuna siku amekaa mahali, ameita dada zake na mama zake wadogo. Mtu bwana Moshi hapa. Wamekaa mahali hivi, huyu jamaa yeye kidogo ni mlevi mlevi. Wamekaa pale wanaongea hapo Kilimanjaro hapo. Mwanamke amejua kwamba wewe dada ni wanawake zake yani. Amejua hivyo. Akamfuata, hajauliza moja wala mbili, Kamwagia pale pale matusi ya kutosha, mwagia, tukana, kaambia hamna kitu hapa. Naelewa vizuri matokeo yake. Okay, nisiyaseme, lakini yule bwana akaja nafikiri sasa hivi amehamishwa, kahamishwa mahali pengine, lakini ona, ni mtu mwenye heshima, lakini watu wanafanyaje? Wanamdharau. Kwa sababu gani? Ana mtu nani? Mke wake. Oh, mtumishi anafundisha watu kudivorce. Ah, ah, hapana, sifundishi mtu kudivorce, kuachana. Ah, ah, na kufundisha uondoe nini? Uondoe laana, mpeleke kwa mchungaji. Okay, niache huko. Bwana asifiwe sana. Maisha mazuri unayaamua mwenyewe. Unayamuaje? Kwa kutii sauti ya Mungu. Anaongea hapa mstari wa 20 kwamba kumpenda Mungu ni kutii sauti yake. Kwa eti, kuanzia leo mimi namshika Mungu, alafu ya Mungu hata moja ufuati. Oh, hamna kitu hapo, hapo hamna kitu. Mtumishi, nampenda Mungu mimi kweli kweli, kuanzia leo nimeamua. Sawa, umeamua, njoo, sauti ya Mungu unaifuata, maagizo ya Mungu unayafanya. Bwana asifiwe sana. Naomba nifungulie kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Toba. Leo tutaomba hapa turejee. Kuna mahali pia mtu unaweza kawa umeelekea kwenye laana ukiwa haujui au mauti. Tuambie Bwana leo hii, Bwana aturejeshe, Bwana aturejeshe, sio kwenye laana au mauti, kwenye uzima na baraka. Hebu soma, changia.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ehe. Tokea wakati huo Bwana Yesu alianza kuhubiri, akasema akasema tubuni.
Sema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Sio umeingia ndani yako, umekaribia tu, kwamba ufalme wa Mungu yani uko karibu yako, ila ili uingie tubu. Yani toba maanake ni irudi, rudi, acha njia zako mbaya, rudi, ili huu ufalme uingie wapi? Ndani yako sasa. Yaani Mungu akae ndani yako. Rudi, rudi, umekosea pasipo kujua, rudi, usinyooshe shingo, usiwe kichwa jiwe, usiwe mawe, yaani usiwe una moyo jiwe. Nimekosea. Alafu niongee hapa, mojawapo kati ya matatizo ya Waafrika, Waafrika hawataki kukosolewa, wanakosea, kosea, kosea. Ishu ya mtu kwa bwana hapo umekosea, njoo huku. Tuna shida hiyo. Kwani pesa mnaona hata mahali fulani tunaona, kosoa uone, si ndio? Si unakujaga eh? Kosoa uone, kuna mahali fulani ndio, kosoa uone, kosoa uone. Lakini tuhalisia kule kukosoa kule ndiko ambako kunamfanya mtu afanyaje, afanye vizuri. Jamani, mimi huku YouTube huku nasoma komenti zote, zikiwa nyingi sana ndo nitaacha, lakini zile chache nasomaga na kabisa, huwa napenda watu wakosoe, sababu najua fika ili niwe mtumishi bora kwa Mungu na duniani, nahitaji nisikie watu wakosoe tu. Kuna mtu mmoja alinikosoaga kimaandiko, kweli nikachunguza sana, alafu kweli nikaupata. Mpaka leo hii pete ya ndoa sivaagi tena, nimeacha. Hiyo ni ya kwangu, yangu mimi mwenyewe. Ni mtu tu kule kule kwenye mtandao alisema, mtumishi, unajua swala ya pete ya ndoa, akaielezea vizuri na maandiko. Nikasema hapana, mwambie huyo aingie. Nikasema hapana, hebu mi mwenyewe nifuatilie swala la pete ya ndoa likoje kimaandiko, na je lina athari gani kwa mtu wa Mungu. Nikafuatilia vizuri, nikaja nikajua. Mimi ndio maana hata wale ambao wanafunga ndoa huwa nawaambia uchague tu ndoa, tuweke pete au unasemaje hivyo.
Kwa hiyo ni mtu alikosoa, na ukweli tangu nilipotoa ile pete tangu nilipotoa ile pete, kuna jinsi fulani kwenye ndoa ya kwangu, kuna mambo fulani yamekaa kwenye line, kwenye reli, yamekaa kwenye reli. Kuna jinsi fulani hivi ambako misingi imekaa sawa sawa kiroho kwenye familia. Haleluya. Hebu pia kaangalia wale watu ambao hawana pete ya ndoa, hawajavaa pete ya ndoa, alafu angalia maisha yao kidogo kwenye ndoa yakoje. Kuna jinsi fulani hivi wamekaa sawa sawa. Kwa namna fulani sisemi hapa watu wavue pete, huo ni ufunuo tu na sio dhambi, si ndio? Sio dhambi, sio dhambi. Yaani usije ukanukuu vibaya. Sio dhambi kuvaa pete ya ndoa, si dhambi kabisa. Ila tu ufunuo tu, ni issue ya ufunuo tu. Mbona kila siku hapa ni maugomvi hayaishi? Mbona hivi? Kwani mbona hivi? Mbona hivi? Mbona hivi? Mbona hivi? Kuna siku nikapata hasira nikavua afu nikaitupa. Yaani kwa hasira tu. Baada ya pale mbona kuna vitu vinaachia. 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 Palikuwa na kauli ya tuachane. Tuachane mara tuachane, imeondoka, haipo tena. Yaani wenyewe tu hivyo. Vinaachia. Vinaishia. Vinaishia kwa sababu pete moja, pete moja imeondoka, maana ishaachana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini hayo nimetoa mtandaoni tu. Sisemi mtu hii ni ufunuo tu, ni ufunuo tu, sawa eh? Vaa tu pete yako kama urembo, sawa eh? Vaa tu kama urembo wako tu vizuri, lakini usivae kiroho. Vaa pete yako ya ndoa kama tu nini? Kama tu urembo tu angalau. Kwa kina mama mvae tu ili pia kuepusha usumbufu wa vijana vijana hawa. Kwa Bwana asifiwe sana. Ni agano. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yes. Ilo agano yeye ndio lenye shida. Kwa hiyo ukilitoa alimfanye. Kwa sababu kiuhalisia, hebu naongea kidogo sana, kidogo sana, kidogo sana. Fuatilia kwenye Biblia ni ndoa gani Mungu aliifunga akasema watu wavae pete. Hebu kidogo tu sana, ongea kidogo sana. Kidogo sana. Hebu tu mtu atokee siku moja anaonyesha andiko kwamba kuna mahali kabisa Biblia imeelekeza ndoa ikifungwa mtu avae pete. Alafu njoo tafuta nani walivalishwa pete, utagundua kuna mwana mpotevu ambaye alipotea, siku anarudi, baba yake ndo akafurahi, ndama ikachinjwa, alafu akavaa nini? Pete, kama alama ya mtu aliyepotea. Lakini mambo ya ufunuo haya ni mambo ya ufunuo, hahitaji akili nyingi, ni ya ufunuo tu. Kama kwenye Biblia ukisoma waliovaa pete, nafikiri wako wawili tu, wawili tu, na haikuwa kwenye eneo la ndoa ni kwenye eneo la nini? La kupotea, kwamba huyu mwanampotevu amepotea, amerudi. Kwa hiyo atiwe nini? Alama kwamba huyu ni aliyepoteaga. Alafu mtumishi Stephen Jacob amevaa pete ya ndoa hapa. Kwa nini ndoa isipotee? Kwa nini ndoa isipotee? Kwa nini ndoa yake isipotee? Jamani, si maandiko yanasema hivyo jamani, si ndio? Kwani mtu okay, ndoa ya kwanza iliyofungwa ni ya nani? Naijua, semeni ya nani? Ni ya Biblia. Acheni bana nyinyi, acheni bana mjui yeye, acheni bana, acheni, acheni. Adamu na Hawa. Hiyo ndoa ya kwanza. Je, Mungu ile ndoa aliifungaje? Kisha Mungu tena sio akawafungisha ndoa. Kisha Mungu afanyaje? Akawabariki. Hakuna issue ya kufunga ndoa. Ndoa huwa inabarikiwa. Okay. Hii ndoa si mbaya kutumia hili neno, si mbaya. Lakini kibiblia ni kubariki mahusiano.
Mahusiano ya mwanamke na mwanaume yanabarikiwa na Mungu, kwa sababu kipindi kile Mungu kabisa alikuwepo kabisa, wanamuona. Sasa hivi si hayupo. Kwa hiyo anakuja mtumishi wa Mungu sasa, anabariki watu, anawawekea mikono, anawabariki ndoa, anabariki mahusiano yao, kwamba sasa nawapa kibali, muende mkaishi, mzae, muongezeke, mmiliki. Kwa nani? Kwa mtumishi wa Mungu ambaye anatoa ile sauti. Hebu niambie, pale pete pale, pana pete pale? Pana pete? Pana pete pale? Hakuna, hakuna. Unaangalia, mbona ndoa za hawa watu zinavurugika? Kumbe mtu ana alama yake wapi? Ah, hebu niache. Tunajua wengi mna pete hapa, siwaambii mvue pete zenu. Ah, ah, mimi sikwambii. Ah, mimi sikwambii. Ah, ah. Mimi jamani, tuelewane tu. Mimi sifundishi yale unayoyapenda, mafundisho ya wanadamu. Mimi siyafundishi hayo. Mimi nafundisha neno la Mungu, nafunua maandiko, nayafungua kwa maandiko yanasema hivi, alafu mimi na wewe tuamue, tuchague sasa, si ndio? Tuchague. Naongea ukweli, na bahati nzuri wale ambao tulikuwa hata mwaka 2021, 2021 mpaka sasa hivi, wale ambao mnajua ndoa yangu ya kipindi kile na sasa hivi, si ndio? Eh? Mnajua eh? Wale ambao tulikuwa kule, si mnajua eh? Ilikuwaje na sasa hivi? Ala, muda wote moto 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 mwaka. Sasa hivi eti hii ni nyumba ya mtumishi hii, muda wote moto umewaka, moto ni fire, moto unawaka, yaani muda wote. Wale ambao mnajua haya mambo, watumishi lazima tuseme ili watu wajifunze kwamba sisi matatizo ya ndoa haya tunayavukaje. Kuna wachungaji hawasemi mambo yao ili watu wajifunze, kumbe wana shida. Ila anasema ili nini? Ili na wewe ujifunze. Lakini Bwana, namshukuru Mungu, kuna mahali mimi na mke wangu Mungu ametuweka, kuna mahali tumekaa. Ukichunguza kiroho, kuna vitu kwenye mwili havipo, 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 havipo. Mapetepete haya hayapo. Kuna baadhi ya watu fulani hawapo. Kuna baadhi ya mila mila zipo. Kuna baadhi sijui kila sijui tuchinjie, hakuna, havipo. Sisemi kwamba eti mimi ni hapana, kuna mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Ndio maandiko yanaposema. Kwa hiyo nikaamua tu mwenyewe tu, hebu tu nichague uzima. Kwa njia gani? Kwa njia hii. Wewe hapo ulipo pia kuna mambo mengi sana ambayo inabidi uangalie mara mbili mbili kwenye kuchagua kabisa. Unamwambia mtu mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na akili zako zote. Hataki kusikia, anampenda mume wake au mke wake kwa roho yote hivyo. Huyo mtu sasa unamfanyaje? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Huyo mtu unamfanyaje? Mwingine kabisa kabisa, sio mtoto, yani sio hawa teenager hawa teen hawa under 20, chini ya miaka 20, sio hao. Maana kama ni hao at least mwingine kabisa ni mtu mzima. Wewe bwana, sikiliza wewe, kwenye maisha ya mahusiano ya familia hatuendagi hivyo. Atakuja mtu akupige tukio likuachie gonjwa, kwa sababu mahusiano huwa yanaunga moyo na moyo. Mahusiano huwa yanaunga moyo wako na wa mtu mwingine. Mungu amekataa hichi kitu kwamba muhusiane kama majirani, mpende jirani yako kama nini? Kama nafsi yako. Muhusiane kiujirani, sio kwa moyo, kwa sababu moyo ukiguswa tu kidogo unatoa nini? Sumu. Mtu anaweza kuumwaumwa magonjwa yasiyoeleweka eleweka. Yameanzia wapi? Moyo umechafuka. Hata mimi nipata sukari, mapresha, yameanzia wapi? Nimechafuliwa moyo, moyo umechafuka. Mtu ana gomvi lake yeye na mtoto wake, analo tu, sio mwache.
Mtoto ana miaka 40, si mwache. Ana miaka 30, mwache. Wewe mwambie baba, Bwana mwanangu huyu namkabidhi, Bwana mwanangu huyu nakukabidhi wewe, naomba utembee naye Bwana, umuongoze Bwana, muonyeshe njia Bwana, pone moyo wangu, moyo wangu naweka kwako. Unaishi vizuri, unaishi vizuri. Mimi nawaambia kwa sababu huu ndio uzima nakupa, huu ndio uzima nakupa mimi, nakupa leo hapa. Hata mimi mchungaji wako usinipende kwa moyo, hata kama nimekuombea mangapi yamekuwa umetokea, nikatoa unabii ikawa, usinipende kwa moyo. Unajuaje kesho nikatekwa hapa, alafu nikaambiwa haya kauli ibadilike, alafu nika nyuma na watoto wangu na kanisa na hiki, alafu kauli kama nyingine. Si mwanadamu? Na nielewa, naongea vitu vya watu wazima, na tena sio watu wazima, vya wazee. Kusema wazee maanake ni vyeo. Kuna vitu jamani, tuchague uzima. Huu ulimwengu tusiuelekeze. Eti mtu kabisa amekosa hela, lakini hapo ndani ana unga, ana maharage, analalamika eti tumishi, hali yangu mbaya mbaya. Una njaa? Na njaa. Unamuuliza, una unga hapo kwako? Nao. Una mchele? Nao. Una mafuta? Nayo. Unakaa wapi? Kuna nyumba nimeachiwa na babangu, nakaa hapo. Sasa una shida gani wewe? Wewe shida yako nini? Wewe shida yako ni akili tu hauna. Ni akili tu hauna. Jamani, kuna watu duniani wanateseka. Naomba nitumie lugha mbaya, kijinga. Kuna ndugu mmoja pia, siku moja nikawa naongelea ndugu. Eti anapangisha manyumba ya kupanga huko, anatoa hela nyingi, wakati baba yake ala kwa mahali amejenga nyumba. Akaambia hivi, lakini unajua maneno, kaambia wewe akili hauna. Unaenda kuwapa watu hela huko makodi mengi, wakati baba yako amekuachia nyumba hapa. Hivyo una akili gani wewe? Nikamwacha tu, nikamwacha tu, nikamwacha tu. Kapambane na haya maneno yatoe. Kapambane na haya maneno yatoe, uyatoboe ili ukae. Maana kumiliki ni vita. Kumiliki eti sio rahisi, sio rahisi. Kanaani hauingiki rahisi rahisi. Lazima umpige Mpalestina. Lazima umtandike Mfilisti, umtandike kwanza ndio upite hapo. Lazima umshughulikie Mkanaani, Myebusi na Mperizi na Mhivi. Lazima umshughulikie, umtoe ukae wewe pale. Sio rahisi. Mtumishi aliniambia mimi nitakuwa mtu fulani. Ni sawa, nimekwambia kaa kwenye njia na kuongoza hivi. Haya, Bwana ameniambia wewe ni mtu fulani, pita hapa, pita sasa hapa. Sasa haupiti. Unajua mimi na ndoto ya kuwa tajiri. Sawa, sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi. Naeleweka? Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Nasema haya ili ufanye maamuzi mema. Usikosee hapa. Oh, sijui niwaambieje. Yaani sijui niwaambieje mnielewe, lakini naamini kuna kidogo pia nitakuwa nimekuchangia. Kuna kadogo utakuwa nimekuchangia. Najua huwezi kuyapokea yote, lakini basi ile ndogo ambayo unaichukua hapa kaifanyie kazi. Maamuzi. Shughulikia maamuzi yako. Hakikisha usiamue tu kwa hasira hasira au kwa ushawishi au mihemko. Tumia nini? Uzima, baraka, viwili hivi. Angalia hivi viwili hivi. Hata pia kwenye kula. Usile tu kile ambacho unajisikia kula. Ama leo najisikia kula kitu fulani. Angalia uzima na baraka, viwili hivi. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri?
Bahati nzuri mimi Mungu amenijalia katika utumishi wangu nina wazee wazee wengi sana, watu wazima kuanzia miaka 50 na kuendelea, nao wengi sana Tanzania. Mungu amenibariki sana na amenipa kibali mbele ya wazee. Namshukuru Mungu kwa hilo sana. Mimi nina wazee wengi sana, wengi sana, miaka 50, 60, 70 na mpaka mmoja ana miaka 80 na wengi sana. Namshukuru Mungu kwa kunijalia hivyo, na ndio maana mimi ni vigumu sana kuanguka. Kwa sababu gani? Sina wazee, ni pagumu sana mpaka nianguke. Ah, pagumu sana hivi kweli ya wazee wote nilikuwa nao kweli. Naelewa vizuri eh? Unajua kuna wakati ukiwa na wazee kuna vitu pia Mungu anaweza akamwambia bwana, hebu kamchangie hiki, kamchangie wazo hili, huwezi anguka. Sasa katika umri wa utu uzima kwenye kula ni muhimu sana kuzingatia kuanzia miaka 50 na kuendelea kwenye ishu ya kula ase, usije ukala kama kijana mwenye miaka 20 au 30, utaleta shida. Yaani lazima hapa uwe na hekima kwenye kula, ulaji vyakula miaka 50 na kuendelea. Chini ya hapo kuna nafuu nafuu. Usile kama kijana mwenye miaka 30 au 25, taleta shida. Kunywa supu ya nini mchicha? Masisi hataki kunywa supu ya mchicha. Ndio, haleluya. Ina vitamini, si ndio? Kweli unadanganya, si kweli au? Kula matango, macho, si ndio? Karoti, yaani kula vitu ambavyo vitakupa uzee ulio mwema. Haleluya. Ah, okay, naomba tuombe. Simama hapo ulipo tuombe sasa. Bwana akuwezeshe ufanye maamuzi yaliyo mema. Naomba tu kila mmoja tuombe tu. Wakati mwingine unaweza pia ukawa unapanga ufanye jambo fulani, alafu kumbe unakosea hilo jambo. Kwa sababu tu umeomba, Mungu atakuzuia. Kama ambavyo Mungu alimzuia Balaamu, alienda kuwalaani Waisraeli. Ameamua tu, lakini kwa sababu Balaamu ni mtu wa Mungu, Mungu alimzuia. Kuna wewe pia hapo ulipo, wewe ni mtu wa Mungu na pia unaabudu Mungu. Kwa hiyo Mungu akuongoze kwenye kila amuzi, kila maamuzi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba unisaidie niweze kuamua kuliko kwema. Bwana Yesu, naomba sasa ndani yangu weka nguvu zako, nikaamue vyema Bwana, nikaamue vyema. Nakataa maamuzi ya makosa, nakataa maamuzi ya maanguko, maamuzi ya magonjwa, maamuzi ya vita, ninayakataa sasa kwa jina la Yesu. Kila maamuzi mabaya ninayakataa siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema siku ya leo nakuja kwako Bwana, natubu leo kwenye maeneo yote niliyoyakosea kwa kuamua vibaya. Ee Bwana Yesu, narejea kwako, narejea kwako, narejea kwako. Ninaomba toba, ninaomba toba kwenye maamuzi yangu, kwenye familia ya kwangu, kwenye uchumi wangu, kwa watoto wangu. Niliamua vibaya, ila siku ya leo naomba ee Bwana Yesu nikaamue vyema, nikaamue vyema. Basi endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa kuamua vibaya, kataa, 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 kataa. Oh, kataa kuamua vibaya. Mkatae shetani, mkatae ibilisi asije akafanya kuamua vibaya. Hebu kataa, kataa kila mmoja, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, hapo ulipo, omba. Karabasika shanto manderianda rabasika. Nakataa kuamua vibaya, nakataa kuamua vibaya, nakataa kuamua vibaya.
Kwenye familia yangu, katika ndoa yangu, juu ya kanisa hili. Oh, mimi ambaye ni mtumishi wako Bwana Yesu, naomba leo nikaamue vyema kwenye kila jambo ambalo umeweka mbele yangu. Huyu mama, huyu baba, huyu kijana, huyu mtumishi akaamue vyema kwenye kila jambo ambalo Bwana umeweka mbele yake. Bwana, mpe kuamua vyema katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, achilia kuamua kwema, achilia kuamua kwema katika damu ya Yesu Kristo. Maamuzi mabaya ninakataa sasa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa kuamua, kataa kuamua vibaya. Kataa, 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 kataa. Sema ninafuta matokeo yote ya maamuzi mabaya niliyokuwa nayo. Ee Bwana Yesu, ninaomba leo kwa mkono wako haya matokeo yafutike kwa jina la Yesu. Matokeo ya magonjwa leo yafutike kwa jina la Yesu. Matokeo ya umasikini, matokeo ya unyonge niliyoamua vibaya, sema siku ya leo ninayafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anaweza kuomba, futa, futa, futa kila matokeo mabaya ambayo unayaona kwako leo, matokeo mabaya, matokeo ambayo ni magonjwa, ambayo ni faraka, ambayo ni shida, ambayo ni dhiki, ambayo ni umasikini, ambayo ni unyonge. Bwana akayafute sasa, Bwana ayafute leo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Oh, matokeo yote niliyokuwa nayo Bwana, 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 naomba leo matokeo yangu yote ambayo ni mabaya Bwana yafute, yafute. Leo naanza upya, leo naanza upya, leo naanza upya. Matokeo mabaya kwenye uchumi wangu niliyokosea, leo naanza upya, leo naanza upya, narudi, narudi, narudi. Matokeo mabaya kwenye ndoa yangu, kwenye familia, leo nayafuta yote, yafutike, yafutike, nikaanze upya, nikaanze upya. Matokeo ya kanisa ambayo Bwana yamekuwa ni mabaya, leo nayafuta sasa, tukaanze upya Bwana, tukaanze upya, tukaanze upya, tukaanze upya kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana uonekane leo sasa, inua watu wako mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba uzima na baraka zako ndani yangu. Ee Bwana Yesu, nipe uzima na baraka ndani yangu. Sema, nakataa laana, nakataa mauti kwa jina la Yesu. Watoto wangu wasiwe na laana, wasiwe na mauti. Oh, nakataa kwa jina la Yesu uchumi wangu na afya yangu, nakataa laana, nakataa na mauti kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 omba. Ninakataa laana. Oh, nakataa sasa, nakataa leo Baba, nakataa Yesu, nakataa, ninakataa, ninakataa mimi, nakataa mimi na kanisa hili leo tunakataa, tunakataa, tunakataa laana na mauti, tunakataa Bwana, tunakataa leo kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, juu ya kanisa hili, kwenye uchumi wetu, tunakataa laana leo. Oh, rakamando rianda rabasuka, ninakataa laana kwa watoto wangu, nakataa, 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 nakataa mauti, nakataa vifo kwa jina la Yesu Kristo. Naomba uzima, roho ya uzima ikaingie kwa watoto wangu, ikaingie kwenye kanisa hili, ikaingie kwenye uchumi wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ita uzima, ita uzima, ita uzima, ita uzima, ita uzima, ita uzima, ita baraka, ita, ita, njoo, njoo, njoo. Omba, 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 usikae kimya hapo ulipo. Kwenye audio omba, kwenye video omba, oh, omba kule ziwani, omba, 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 omba kule YouTube, omba, omba, ita, ita, ita. Wewe roho ya baraka njoo, roho ya baraka njoo, roho ya uzima, roho ya uzima, oh, ingia ndani yangu sasa, oh, ingia ndani yangu sasa, roho ya uzima, nikawe mzima, nikawe mzima, oh, nikaishi, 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 niwe mzima, niwe mzima, na watoto wangu na mke wangu na kanisa hili. Baba, achilia uzima, ninaomba uzima wako wewe Bwana Yesu kutoka mbinguni leo ukashuke roho ya uzima, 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 uzima.
Randa la basika masha kanto rianda la basika, kwa jina la Yesu Kristo la Mungu aliye hai, naomba uzima, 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 ita uzima, ita, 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 ita. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, ita uzima, oh, ita baraka, baraka zishuke. Bwana nibariki, Bwana nibariki kanisa lako ee Bwana, Bwana nibariki, bariki kanisa hili Bwana, bariki, bariki ndoa yangu, bariki ee Bwana mke wangu, bariki ee Bwana mke wangu, Bwana bariki, bariki watu hawa, bariki hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video, kwenye YouTube. Bwana bariki watu hawa, wabarikiwe, wabarikiwe, wabarikiwe. Bwana tubariki leo, Yesu bariki leo. Bwana, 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 Yesu, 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 tubariki ee Bwana Yesu, bariki watu wako Bwana Yesu, bariki, Yesu bariki. Randa la basika basha kantu yanga basika. Bwana nibariki, nibariki, nibariki. Omba, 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 mwambie Bwana kubariki leo. Omba, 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 usikae kimya. Omba kama Yakobo ambaye alimshika malaika akamwambia sikuachii leo, wewe mpaka unibariki. Nami naomba sasa leo, wewe Bwana sitakuacha. Yesu, sikuachi, sikuachi, sikuachi Yesu. Wewe mpaka uachilie baraka, uachilie baraka, uachilie baraka kwenye kanisa hili. Wewe sita cha kuomba wala kusali. Bwana Yesu, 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 sikia sauti yangu leo. Oh, sikia Yesu, sikia Yesu sauti yangu sasa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Yesu kwa mbinguni, sikia leo, tuko mahali hapa sasa. Ninaomba ee Bwana Yesu, achilia, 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 achilia baraka zako kwa Bwana Yesu. Omba, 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 omba. Bwana akubariki, akubariki, akubariki. Ndoa yako ibarikiwe, watoto wako ibarikiwe, kazi yako ibarikiwe. Omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze. Katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, Bwana wa Mungu uliye hai. Asante Yesu kwa neema yako, asante Yesu kwa nguvu zako, asante Yesu kwa uzima wako. Bwana nakushukuru e Bwana kwa ajili ya watu hawa walioko hapa Arusha, kule audio, kule ziwani, kwenye video na kule YouTube. Bwana asante, maana watu wako unawagusa, maana watu wako unawainua. Baba nakushukuru, asante Bwana Yesu, asante Yesu, asante Yesu, oh, asante Yesu. Bwana asante kwa kufungua milango yako kwa watu wako, maana Bwana unawafungulia milango. Nakushukuru Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, maana wewe unatenda, maana wewe unaweza. Bwana asante, asante Yesu, asante Bwana Yesu. Watu wako Bwana Yesu, watu wako Bwana Yesu, usiwaache wala usiwapungukie. Bwana tenda sasa kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako wenye rehema, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen. Naomba tukae. Leo ni siku ya 16, kesho ni siku yetu ya 17. Tuendelee na maombi haya, lakini pia inapoomba au kufundisha haya mambo siyatoi akilini, yaani sikai alafu nikaandaa somo, nafunuliwa kwamba leo nendeni Roho wa Mungu ananiambia leo endeni mkashughulikie kitu hiki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maombi haya yazingatie kwa makini, lakini pia maanisha, utaona Bwana akikufungua, utaona Bwana akikutendea, maana Mungu anaweza. Mungu anatafuta watu wanaomwabudu yeye katika roho na ukweli, wanaotafuta Mungu katika kwa moyo wote. Hao ndio watu ambao Mungu anawataka, na watu hao Mungu hawezi kuwaacha. Hakuna mtu ambaye ameachwa na Mungu ambaye anaabudu katika roho na ukweli, hamna. Kuna kwenye Biblia huku hakuna. Hata mimi mwenyewe pia nimeshuhudia, hata pia kwa watumishi wenzangu ambao pia wamezidi umri mrefu, ukiangalia historia zao walikoanzia, lakini hawakuchoka kuwa na Mungu. Baadaye Mungu akawainua. Wakina Mwakasege wale, naona historia zao zilikuwa mbaya, lakini Mungu hakumwacha. Yaani tuache kwenye Biblia, si ndio? Wako watumishi ambao ni mifano wako.
Ambako walianzia mahali fulani, wakina marehemu nani yule Kulola, walianzia wapi huko, lakini Mungu hakumwacha. Na wewe pia Mungu usimwache, haijalishi pia utapita wapi, usimwache. Kuna siku yako tutafika. Sikiliza, mwamini Mungu, kuna siku yako itafika tu. Yaani usiogope kwa kuona siku ya mwenzako imefika, kama wewe unachelewa, na wewe yako itafika, itafika tu. Kuna mtu aliimba iko siku yangu tu, si ndio? Nami nitabarikiwa. Una siku yako itafika tu, ila mshike tu Mungu. Wewe shika tu, tembea naye, shika tu, wewe shika tu, shika tu. Njoo maombi, endelea, njoo ibadani, sali nyumbani, shika tu. Kuna siku yako, yani kuna siku yako itafika tu. Kwa hiyo siku yako wewe usiharibu kwa sababu wewe kuna vitu huoni, utaona. Mimi mwenyewe pia ni shahidi na ni shuhuda. Bwana asifiwe sana. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu leo. Tumechelewa kumaliza kwa sababu ya kuchelewa kuanza, lakini yote haya ni kwa neema za Mungu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hapa Arusha. Asante Yesu kwa ajili ya watu wa audio na kule ziwani na kule kwenye video na kule YouTube. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Usiku wa leo Bwana Yesu, sema nasi. Malaika akumbushaye atukumbushe yale ambayo Bwana utuagiza kuyatenda. Malaika ukumbushaye utukumbushe, utukumbushe. Malaika Mikaeli unayepigana vita, pigana vita, jumbe zije kwa ajili ya watu wako na watu wako pia wapate ujumbe katika kwa damu ya Yesu Kristo. Malaika Gabrieli na jeshi lako la habari, shusha habari, watu wako wapate habari usiku huu, wapate habari, tupate habari katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tembea na sisi tukuone wewe katika maisha yetu. Haleluya, amen. Basi Bwana bariki sana. Kama kabisa wewe ulijiandaa kwa sadaka, usitoke hivi hivi, utapita hapa mbele, wanakapo sadaka hapo, utaachilia hapa, alafu utakwenda nyumbani. Kule kwenye mtandao namba yetu inapita hapo chini vizuri, achilia vizuri sadaka yako, alafu unaandikia message. Bwana abariki sana. Kwenye audio.